Mtazamaji, nikupe tu taswira ya watu ambao wamekamatwa nje ya Kenya kwenye masuala ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Baadhi ya watu hao ambao wamekamatwa na kufungwa ni Grace Akinyi, pia ana jina Saga Odongo, alikuwa mhadhiri wa Kenya Polytechnic, alikamatwa mwaka 2002 nchini India, alikamatwa na gramu 150 za heroin. Anahudumia kifungo cha jela kule Lang'ata. Mwingine ambaye alikamatwa na yuko gerezani hadi leo ni yule ambaye tumemsoma na taarifa yake tumeisoma sasa hivi, Margaret Nduta amehukumiwa kifo kule Vietnam. Kosa lake lilikuwa ni kusafirisha dawa za kulevya. Alikamatwa miaka 2 iliyopita na kilo 2 za cocaine. Mwingine ambaye amekamatwa na amefungwa, nafikiria hapa ni nchini, alikamatwa kule Ghana, ni Ivy Mugure mwenye umri wa miaka 26. Alikamatwa Januari 9 mwaka 2018 kule Ghana. Alikuwa akisafirisha cocaine ya thamani ya shilingi milioni 9. Mwingine ambaye amekamatwa kwenye masuala haya ya ulanguzi wa dawa za kulevya ni Mary Njeri ambaye amezuiliwa kule nchini Ghana akijaribu kuingiza kilo 11 za cocaine. Thamani yake ilikuwa ni shilingi milioni 41. Baadhi tu ya Wakenya ambao wamekamatwa sehemu tofauti tofauti na wanaendelea, wamehukumiwa kwenye mataifa tofauti tofauti. Nikupe hii sasa.